Ni ukaguzi wa maendeleo ya barabara ya mabasi yaendayo haraka maarufu kama mwendokasi BRT awamu ya tatu, ziara ambayo imefanywa na Waziri wa Ujenzi Profesa Makame Mbarawa, ambapo amekagua barabara hii ambayo tayari imekwisha anza maendeleo ya ujenzi wake ikiwa na takriban kilomita 23.3 huku ikigharimu kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 231. Hapa Waziri Profesa Mbarawa anaeleza mengi zaidi.
Katika mji wetu wa Dar es Salaam tunajenga barabara za mwendokasi yani BRT, tunajenga barabara za mzunguko na tunajenga barabara nyingine. Zote hizi tunafanya hivyo ili kupunguza msongamano kwenye jiji la Dar es Salaam. Kama mnavyoona, jiji la Dar es Salaam ni jiji la biashara na msongamano ni mkubwa. Sasa tumeanza mfumo wa BRT, tumefanya BRT 1, BRT 2 na sasa hivi tuko BRT 3. Tutaenda BRT 4, tutakwenda 5 na juzi tulizungumza BRT 6 namba 6. BRT ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na sita. Leo hapa tumekuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa BRT namba 3 ambayo yenyewe ina urefu wa kilomita kama 23.3 pamoja na vituo mbalimbali na inaharimu takriban bilioni 231 pesa za Kitanzania, shilingi bilioni 231. Tumeanzia kwenye site ya mkandarasi na mmeona kwamba mkandarasi Sinohydro amejipanga vizuri na site pale kazi imeanza mzuri ya kujenga mabox culvert ambayo kwa ujumla yana urefu kama kilomita 50, yani ikiunganisha vipande mbalimbali vya hizo box culvert, pipe culvert zina urefu huo. Hapa tumekuja kwenye eneo la barabara ambalo hapa ndio itapita magari ya BRT, mabasi yatapita hapa, ambao barabara hii inajengwa kwa kiwango cha zege. Hapa wamefanya trial kwa ajili ya C1, kwa matayarisho ya kumwaga C1, na ndio mnaona tuko tumesimama hapa. Baada ya kukamilisha barabara hii ya katikati, magari yote yatahamishiwa hapa, alafu atakwenda kujenga kule pembeni. Barabara hii itakuwa ni mzuri, itakuwa na njia sita, njia tatu zinakwenda airport, njia tatu zinarudi airport. Kati ya njia hizo, njia mbili magari ya kawaida upande ule kule, na hapa katikati kutakuwa na njia mbili ambao kwa ajili ya mabasi, na upande ule kule kutakuwa na njia mbili ambao kwa magari yanayotoka airport. Kwa ujumla itakuwa na njia sita. Itakuwa ni barabara mzuri, barabara ambayo itakuwa na mataa na tutaweka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuvukia wananchi. Kama mnavyofahamu, ujenzi katika jiji unakuwa na changamoto kubwa kwa sababu magari ni mengi. Ninaomba wananchi wa Dar es Salaam waendelee kuvumilia sasa hivi kwa kipindi hichi ili kuhakikisha kwamba tunapambana na tunaijenga barabara hii ili kuondoa msongamano. Hivi karibuni tunaenda kumaliza barabara ya BRT2 kwa vile ile itakuwa imekamilika na sasa hivi imekamilika kwa kiasi kikubwa. Then itakuwa BRT 1 ya pili na tatu itakuwa zote zimekamilika na utaendelea kujenga kwenye BRT number 4. Wito wangu mimi kwa TANROADS, kwanza tuwe adilifu na tusimamie barabara hii kwa viwango tulivyokubaliana kwenye mkataba. Pili, mkandarasi, BRT 2 hukuanza vizuri, lakini BRT 3 umeanza vizuri sana. Kazi mzuri umeanza, tunaomba uendelee kuhakikisha kwamba kazi hii inamalizika kwa wakati kama tulivyopanga. Mwisho kabisa, ninaomba sana madereva wote na wananchi wote wanaotumia barabara hii katika kipindi hichi cha ujenzi wakubali kutuvumilia ili tuweze kufanya kazi hii. Tutakuwa na changamoto kidogo kidogo za ucheleweshaji, kutakuwa na mahala watasimama, lakini wawe wavumilivu, watustahimilie ili kazi hii tuweze kuimalizika kwa wakati. Na sisi kama serikali naomba tuhakikishie kwamba kazi hii itamalizika kwa wakati na viwango ambavyo tumepanga ili tuone value for money kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya BRT namba 3.
Hata hivyo, katika hatua nyingine pia amezungumzia juu ya mchakato ya ajira kwa wale vijana ambao wako maeneo ya karibu ya ujenzi huo.
Naomba niwaelekeze TANROADS ambao wako hapa kwa niaba ya serikali, naomba nimwelekeze mkandarasi, popote pale penye mradi, mtu wa kwanza unaotaka kuwape kazi au vijana wa mwanzo wanataka kupewa kazi ni wale vijana wanaoishi kwenye maeneo yale, kwa sababu wao mwisho wa siku ndio walinzi wa mradi ule. Kwa hivyo naomba nichukue nafasi hii, TANROADS, kaeni na mkandarasi muhakikishe kwamba vijana wale mnawapa hiyo fursa, wanapata kazi ili wawe walinzi wazuri. Na nichukue fursa hii kuambia wale vijana wanaopata fursa kwenye kazi hii wawe waadilifu. Kumekuwa na changamoto nyingi kwenye miradi yetu Kule Mwanza ya BRT watu wamekuwa wanaiba vifaa, wanaiba mafuta, wanaiba saruji. Kwa vile naomba sana watu hapa wa Dar es Salaam, najua ni waaminifu. Kwa wale vijana watakaopata fursa ya kufanya kazi pale wawe waadilifu, na sisi tutahakikisha kwamba tunawapa fursa kama walivyokuwa wanaomba, ili na waweze kupata riziki zao na maisha yaendelee. Yeah.
Mheshimiwa Waziri, umesema BRT2 ipo mbioni kukamilika. Ni lini itakamilika?
Na itakamilika lini pia kwa mujibu wa mkataba?
Tunategemea BRT2 mwisho wa mwezi wa katikati ya mwezi wa 4 itakuwa imekamilika kwa 100%. Tulipata changamoto kidogo kwenye flyover ya pale kwa sababu tulichelewa kuwapa eneo, sababu ile eneo lilikuwa na changamoto, tukachelewa kumpa mkandarasi, lakini naamini sasa kila kitu inaenda vizuri na katikati ya mwezi wa 4 itakuwa iko salama na imemalizika kwa 100%. Na hii tunategemea, nafikiri mwezi gani engineer, mwezi gani itamalizika hii? Aprili mwakani.
Mwezi wa Machi mwakani mheshimiwa.
Mwezi Machi mwakani 2024. Kwa vile watu wa Dar es Salaam kabla ya uchaguzi mambo yatakuwa mazuri sana.
Naitwa Mhandisi Harun Senkuku, ni meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Barabara ya Kibamba kwa ujumla katika zile kazi kubwa zimeshakamilika. Kazi zilizobaki ni kama ulivyosema za taa zimeshaagizwa, zimeshafika, kwa hiyo mkandarasi anaanza kuzifunga wakati wote. Kazi zile zimekuwa za awamu, sio kwamba mradi ulianza na awamu zote. Awamu za kwanza zimekamilika, tuko kwenye awamu za pili ambazo zitakamilika takriban miezi miwili ijayo, ambao kubwa kabisa ni taa na alama za barabarani na vitu vidogo vidogo, lakini kazi kubwa ya barabara imeshakamilika.
Kwa tutegemee kuona lini imekamilika kabisa?
Tuseme mwezi huu ni mwezi wa pili, mwezi wa 4 itakuwa imekamilika. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo vya taa, lakini madaraja, barabara tumeshakamilisha. Subway ni miradi ambayo tumeshaanza kufanya. Sasa hivi tumeshachagua sehemu mbili pale Kimara Baruti na Ununio ndio tutakazoanza nazo, lakini tuna miradi mingi ambayo itaendelea subway ili kuondoa kupita juu, kwa sababu kuna mambo ya wagonjwa na wazee. Kwa hiyo tunaenda kwenye subway na tumeshachagua sehemu mbili na tutazifanya haraka sana. Lakini kuna suala vile vile la upendezeshaji wa mji. Hilo nalo liko katika mikono yetu. Beautification katika Dar es Salaam lazima tuiweke katika hali nzuri. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ushirikiano. Ushirikiano ili kulinda rasilimali zilizowekwa na serikali. Kwa mfano kule kwenye njia nane, watu wanakata, wanapita chini, wanafanya, ni lazima tuheshimu na tulinde rasilimali ambayo serikali imeweka katika miradi hii.